Hata nimeambia jamani kule katika aibu kubwa, pamfleti zote zitokazo, kaseti zote zitokazo ni Waislamu kutokana na Waislamu. Wakristo hawatoi pamfleti wala makaseti kutokana na Wakristo. Nani aliona pamfleti ya kutokana na Wakristo? Mkristo kumtukana na Mkristo. Lakini za Waislamu imekuwa mashekhe ndio kazi zao, ndio biashara yao. Na wakati mwingine haambia wale watetea, bwana msiwajibishe. Kwa nini usijibishwe? Ukitojibisha huwa maana yake wewe ni kweli. Waambieni wale wasiofanya. Kwa nini nyinyi kufanya? Usiwaambie hawajibishao, kwa nini kujibisha? Ukitaka kuzuia kitu kizuie min asas. Kimefanywa na ule naye akijibisha amefanyiwa. Kwa sababu hiyo, faman itada alaikum fa'tadu alayhi bithli ma atada alaikum. Kaseti zote baniani hawatukanani. Nataka mtu mmoja aliyeko na kaseti ya baniani kumtukana baniani, au Mkristo kumtukana Mkristo, au Kalasinga kumtukana Kalasinga. Lakini Waislamu mashallah, madukani tuona kaseti zimejaa, rasa mzima ni za kutukanana tu, hakuna kazi nyingine. Tutafanya kazi lini sisi? Kwa nini udhaifu kama hono tukawa nao? Muislamu ndani wako amekosa, kamnasihi, kazungumze naye, ufanye ndia mpaka ikiwa ni kosa lake mwenyewe binafsi, hukuambiwa kul lastu alaikum biwakil, hukuwakilishwa wewe hungii peponi mpaka angie fulani. Kama kuna umeambiwa wewe hungii peponi mpaka fulani angie, fanya bidii basi ili usikose pepo. Wewe una yako mengi na una na wako wengi wakosao, rakibisha kadiri zao, na nasaha fanya, na darasa weka, na eleza kila kitu, kila kibaya. Lakini wewe kwa umemlenga fulani tu na fulani tu ndio tena ukahunena urongo, hasa urongo ambayo kwamba sio ndo tokiamu, urongo kitorobe. Urongo kitorobe ni ule ambao kama hauna kutadarakika.